Vile vile alikuwa ana ukarimu. Ukarimu wake haufichiki. Mbali na ukarimu wake, akafika mahali akaona huu ukarimu niliofanya vipi nitaudhamini katika miaka inayokuja, akafanya wakfu. Haikuwa ni masala ya kuwa mimi nitatoa katika biashara peke yake, la, akawa bado akereka, haya mambo niliyoyafanya yatabakia vipi baadaye. Akaweza kufanya wakfu, na tutarajia insha Allah taala kwa watoto na wajukuu na walioko naye, wakfu kama hii izidi kupanuka. Leo hii lau tunataka kumsoma Saidina Uthman bin Affan, amefanya mengi, amejenga, ametoa, lakini yako wapi majenzi aliyoyajenga? Hayapo tena. Kitu kilichobakia peke yake mpaka leo ni wakfu ya Saidina Uthman bin Affan, iko Madina mpaka leo. Wanasema sadaka ambayo kwamba ina miaka mingi yaendelea ni wakfu wa Saidina Uthman bin Affan. Yuko kaburini, shamba lake bado laendelea, na mpaka serikali imeweka jopo maalum la kuinvest zaidi lile shamba lake lizidi kuleta manufaa kwa watu. Kama ni misikiti, baadaye watu wataona ni mdogo, wataona si mzuri, watabadilisha. Kama ni macenters, watu waweza kuja kuchefuana, mambo yakaharibika. Lakini wakfu khairi yake yaendelea, itamsaidia yatima, itamsaidia mwalimu, italipa mabili, itafanya kila kitu. Hili ikawa ni jambo muhimu sana kutokana na value ya ukarimu ambao kwamba alikuwa nayo Sheikh Salim. Ikiwa tutamuingiza kwenye ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, tutampata ana mambo mengi. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia ana wakafilul yatimi kahataini fil janna, yatim, Sheikh Salim anaingia kwenye kafilul aitam. Ikiwa Mtume asema man bana masjidan bana Allah lillahi bana Allahu lahu baitan fil janna, basi Sheikh Salim sio masjidan, ni masajid. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia man farraja an akhihi almu'min kurbatan min kurabi dunya, shida za duniani, si masala ya akhira, la, shida za duniani tu. Mtu amekuwa ni mgonjwa, huyu ana deni, huyu ana hili, yule ana hili, basi Mola Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia faraja Allahu anhu kurbatan min kurabil akhirah. Sheikh Salim si kurbatan, si kurbatan. Watu wingi wamefarijiwa, wingi wamefarijiwa. Watarajia kurba ngapi za akhira ambazo kwamba Sheikh Salim atakuwa tayari amehamiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Salim alikuwa ni mutawadhi, alikuwa ni mutawadhi wa mwisho. Mimi nakumbuka mara nyingine nilikuwa nikienda Mambrui, basi nikimpata kwenye baraza yeye na babake akhina Sheikh Suleiman Bathif, kwenye baraza amekaa al-asri, hakwenda kuweka kochi wala hakuleta, hakufa, juu ya baraza amekaa yuwazungumza, nishuke nimsalimie niendelee.
Jana ulikuwa ziara ni Jumatatu.
Sheikh Salim katika values ambazo kwamba alikuwa nazo, ameshika wiratha ya kifamilia aliyoipokea kwa wazee. Sheikh Salim na utajiri wake wote kikoi akivaa. Sheikh Salim kwa utajiri wake wote utakuwa msikitini yuwakaa mahali popote. Sheikh Salim akiwa na wageni utakuta zile zakula ambazo kwamba zapikwa ndani ya nyumba. Mke wake ni mmoja, alikuwa akiingia jikoni kuhakikisha vitu vya kinyumbani vimepikwa. Alikuwa amehifadhi takalidi na wiratha. Hakuona kuwa mimi sasa nimekuwa nimefika marhala kadhaa, mimi silekei tena. Manake kuna watu hata wakipata kazi kwenye kibanda cha M-Pesa watakuwa ni milionea au kadhaa, cha M-Pesa tu.
Hijabu nyeusi itakuwa rangi ya red, jilbabi lake lilokuwa kadhaa litakuwa sampuli nyingine. Yani huchenji mambo yote kwa sababu ya mshahara wa 20,000 na 30,000. Lakini Sheikh Salim hakutingiswa na mali, alibakia Sheikh Salim na akaendelea kuwa Sheikh Salim mpaka akaenda kwa Mola, naye ni Sheikh Salim. Na tutarajia insha Allah Taala Mwenyezi Mungu amemsalimisha na kila balaa na kila afa insha Allah Taala. Dakika 20 zangu nilizopawa naona zimefika. Nikihitimisha maneno yangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kulingana na hali iliyotokea leo hapa nilivyoishuhudia, minha khalaqnakum, hii ni wasia, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan. Leo hatukwenda ofisini kumtafuta Sheikh Salim, hatukwenda kwenye nyumba kumtafuta Sheikh Salim.
نعم. طيب.
Sheikh Salim leo tumekwenda kumtafuta chini ya ardhi kwenye mchanga,
الله اغفر له وارحمه.
baada ya kuwa ameishi juu kwa kila namna. Na sisi pia vile vile kuna siku tutakwenda pale pale, hakuna mahali pengine. Tuondoe madukuduku, tusafiane, tufanye khairat, tulelee watoto vizuri, tusimamie madrasa, tusimamie msikiti, tusimamie mayatima, tusimamie taalim, tufanye khairat, na sisi twende mbele ya Mola kwa la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, na makaburi yetu yawe ya khairi.
طيب. طيب. طيب.
Wal afwa minkum.
بارك الله فيك يا الله. اللهم صل وسلم على
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazallahu shaykhana khaira aljazaa. Inshallah sasa tutamsikia Sayyid Jaafar ibn Habib Muhammad Al-Bid, falyatafadhal mashkura.
يا حي وسهلا بالحبيب، حيا بالحبيب.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Udhkur hadith as-salihin wa fadlahum fabidhikrihim tatanazzalu rahmat.
نعم. نعم.
Udhkur manaqibahum tanal barakatihim wa quburahum zurha idha ma matu.
نعم. طيب.
Yule shairi mmoja sema, udhkur hadith as-salihin wa fadlahum, taja habari na mazungumzo ya watu wema na ubora wao. Fabidhikrihim tatanazzalu rahmat, tukiwataja watu wema zile rahma za Mwenyezi Mungu huwa zikishuka. Udhkur manaqibahum tanal barakatihim, taja yale manaqibu yao, taja zile tarehe zao, utapata baraka zao. Wa quburahum zurha idha mamatu, na makaburi yao nenda kayazuru pale wanapokufa. Na yote tumeyafanya katika siku hii yetu ya leo, ambao ni siku kubwa na siku ya kwanza ya kupitiwa na mwaka, kumkumbuka mzee wetu, kipenzi chetu, baraka yetu, nuru yetu, maistani wetu ambaye tulikuwa tukimpenda sana na alikuwa akitupenda sana. Sheikh Salim kwa wakati hunu, kwa dakika hizi hatuwezi kumtaja tukamaliza, bali ni kutabaruku tu, kwa sababu yake ni makubwa. Hapa mahali tu parudishe nyuma miaka kadhaa, palikuwa vipi na sasa pako vipi? Hapa tu palikuwa ni makonge, lakini sasa pako hali namna gani? Je, yote haya ni kazi ya nani na ni juhudi ya nani? Itoshe kwa kuwa mwenyewe akaweza kuhusia, kwa kuwa mimi baada ya kuja hapa, lilomleta hapa ni kuja kukaa na wanafunzi wa madrasa ambao waliokuwa maskini, ambao waliokuwa mayatima, kuja kukaa na walimu wa madrasa, ndio ambao kwamba lilomleta hapa na akatoka alipotoka. Na kubwa zaidi, akaona yeye pale ambapo itakuwa ndio nyumba yake ya mwisho, akaona pawe ni hapa, mpaka akaitenga sehemu maalumu, kwa kuwa yeye ni mzima na afya yake, asema mimi nikifa nizikeni hapa. Hii ni jambo kubwa sana. Wewe unaweza kufanya jambo kama hilo, utaona.
Mimi nikisema nziko hapa naja.